KUNUNG'UNIKA sio maombi, kulaumu sio maombi. Biblia inakataza, Biblia inakataza. Kosa la wana wa Israeli ni kunung'unika, kulaumu. Wangesema, Musa, tumechoka, tunaomba mwambie baba atubadilishie chakula. Wao wakaingia katika kulaumu na kunung'unika. KUNUNG'UNIKA sio maombi, na ni moja ya sababu kwa nini walokole au watu tuliokoka hatujibiwi maombi yetu. Tunaenda kwa kulalamika na kunung'unika. Mungu hajibu manung'uniko, Mungu hajibu malaumu. Hata pale Wakorinto wa kwanza sura ya 10 ukianzia ule mstari wa 9, wala usimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu wakaharibiwa na nyoka. Mstari wa 10, wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika wakaharibiwa na muharibu. KUNUNG'UNIKA, KUNUNG'UNIKA. Nina mkanda wa maombi toka nimeokoka mwaka 78, kila mwaka nina maombi yake. Nimeunganisha, unaweza ukaenda nafikiri kilomita 1 hivi na zaidi, nikikusanya pamoja na washirika wangu maombi yao kadha wa kadha, na yanayojibiwa kila mwaka kinatiki. Na huo mkanda huwa nina siku ya kumshukuru na kumwabudu Mungu kwa yale aliyoyajibu. Ni mambo mengi sana ya washirika wangu, kwanza ya kwangu mwenyewe. KUNUNG'UNIKA, KUNUNG'UNIKA. Neno la Mungu lasema msinung'unike, maana ombeni, sio kunung'unika, sio kulaumu. Ndio wale wale wana wa Israeli miaka 400 katika nchi ya utumwa. Ndio wale wale walikuwa wakiomba usiku na mchana, tunaomba Bwana tukomboe. Ndio wale wale waliona bahari ikipasuka wakipita kwenye nchi kavu. Ndio wale wale walioona maadui zao wakimezwa. Kama ulivyoona Mungu anakupigania dhidi ya maadui zako, kama ulivyoona Mungu anakupitisha kwa bosi wako katili na jeuri, kama ulivyoona Mungu anakutetea kwa wachawi na waganga na wasihiri. Hawa hawa ndio walioona maji yanatoka katika jiwe, maji yanatoka katika mwamba, chakula kinashuka kutoka juu. Hawa hawa ndio waliopewa diet nyingine na Mungu, lakini Mungu aliwapa kakiwa amekasirika. Usimlazimishe Mungu. Mengine Mungu ameyakawiza ili uweze kunyanyuka kiimani. Uweze ukampa mtoto wako wa miaka 2.5 aendeshe gari, otherwise umtakii mazuri. Na Mungu akawapima kwenye maji ya Masa. Kwenda hicho ni kipimo. Kuna majaribu ya aina tatu, nitakuja kuyaelezea, ni somo jingine hilo. Wakalalamika, wakanungunika, badala ya kusema Musa, tungeomba, mwambie baba tunahitaji nyama. Mbona aliwapa maji? Mbona walipomlilia juu ya madui zao alipasua maji wakapita katikati, na Mungu aliwavizia vizuri. Mbele maji, nyuma jeshi la Farao linakuja, kulia ukisoma pale kwenye Atlas walipotegewa na Mungu, kama Mungu anavyotaka kupitisha hapo, ambapo hutumia akili tena, hutatumia cheo tena, hutatumia wadhifa wako tena. Mungu anataka umtumaini 100%. Ndio lengo la wewe kujaribiwa. Acha kunung'unika. Aliwajaribisha vizuri, aliwategea mahali pazuri kama Mungu alivyokutegea. Wewe umesoma, kuomba umeacha, kuhudumia kanisani umeacha, umeanza kudharau mambo ya Mungu. Kuna mahali atakutegeshea. Mbele bahari, nyuma maadui watakufata, kulia kutakuwa na mlima mkubwa ambao hutauparamia wala kutoka, na kushoto vile vile. Mungu akawapima aone akili yao ikoje, wakaanza kumlilia Musa wampige. Musa naye akamlilia Mungu, na Mungu naye akamwambia umeshika nini? Umeshika nini? Wewe ukianza kutandikwa, je, dhabihu zako zinaweza kutetea mbele za Mungu? Umeshika nini kanisani? Umeinvest kiasi gani wewe? Umeinvest kiasi gani kwamba Mungu akikukasirikia sema Baba, angalia hata dhabihu zako. Hezekia aliyeongezwa miaka 15 akamwambia Mungu, kumbuka nilivyowaonya na kuwarudi wana wa Israeli ili wakujue wewe. Mungu akaongeza miaka 15. Wewe ukifikiwa ni kunung'unika tu, kila siku ni kunung'unika, maombi yako ni kulaumu. Badilika leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu ajibu manung'uniko. Uwe mpole na adabu unapokwenda kwa Baba. Nina mshirika wangu mmoja akasema, mchungaji, siku moja nikasema Mungu nataka naomba kula nyama, wali na nyama. Mungu alitengeneza namna, nyama ilifika kwake na mchele wa kutosha. Mungu anajibu maombi, sio manung'uniko, sio malaumu. Kutokujibiwa kwako kuna sababu. Ama una kiburi sana, ama unategemea watu sana wenye uwezo. Amelaaniwa mtegemea mwanadamu.
huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Mengi yanatupata, lengo la Mungu ni ili umtegemee 100%. Wakanung'unika, Mungu akawapa nyama. Tena Mungu akasema kwamba hamtazila wiki mbili wala ni mtakula, nafikiri kama miezi miwili au mwezi moja, sipokosea, miwili, kati miwili na moja. Walibanika nyama za kutosha. Mungu anaweza kuamuru chochote wakati wote, saa yote. That's why we call him a sovereign God. Mtawala anaweza kufanya chochote wakati wote, muda wote, bila kuulizwa wala kusaishwa na mtu wala kufanywa chochote na mtu. Mungu yuko juu, top boss. Badilika leo, Mungu ataanza kujibu maombi yako. Acha malawama, acha kusema kwa nini ulizaliwa. Ulizaliwa ili hayo yakupate, ubuni vitu. Nchi zote maskini zimefika viwango vya juu, sisi India pamoja na Japan. Uliwaambiwa kwamba tulikuwa katika uchumi size moja, lakini shida unaambiwa Japani walikuwa nafuria nguo magome ya miti, sasa hivi inaongoza kwa technology. Majaribu yanapokuja kwako yakabili, ingia kwenye maombi, Mungu akupe illumination au revelation, maono, ubuni kitu na kula na kulala, afu nanena kwa lugha. Roho Mtakatifu huyo ni kunena kwa lugha na kutufunia mengine. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 7 atakupa akili katika mambo yote yote yote. Piga magoti yako, yamekufika ili umtegemee Mungu. Wacha kunung'unika, wacha kulaumu. Mungu anachukia sana malalamiko na kunung'unika, ndio kimekuchelewesha. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, nimejitambua na kugundua kwamba mimi ni mtu wa kulalamika sana, unisamehe leo, nianze upya Yesu, nisaidie Yesu, unijibu Yesu, asante kwa kunisamehe. Amen. Na mimi naenda kukuombea. Bwana Yesu, asante, amesikia mtoto wako. Tusamehe malalamiko na malaumu. Tumekulalamika Mungu muda mrefu, tumekulalamikia e Mfalme, wewe uliye unayetupenda, unayetujua sana na unaruhusu majaribu kulingana tulivyo. Msaidie huyo kwa jina la Yesu, amen. Ni mimi mtumishi wa Mungu Reverend Lawrence Mapunda, chini ya askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Makanisa yetu yako 10,316 nchi nzima, takwimu za 2020 mwezi wa 8. Karibu.